Mtazamaji, ili kufaulisha mahojiano yetu, hebu tuchambue yale ambayo yalinakiliwa kwenye ripoti ya TJRC kuambatana na viongozi hao watatu unaowaona hapa, tukianza na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Je, alituhumiwa kwa mambo gani? Tuangalie baadhi ya mambo ambayo yalinakiliwa kwenye ripoti hiyo. Kwanza kabisa tunaona kwamba kati ya mwaka 1963 na mwaka 1978 tunaona kwamba hayati Mzee Jomo Kenyatta alituhumiwa kwa mambo mengi yakiwemo vita vya mashifta, mauaji, mateso, adhabu na kunyimwa mahitaji ya msingi kama vile chakula, maji na huduma za afya. Kuna mambo mengine pia ambayo alituhumiwa ama serikali yake ilituhumiwa kwa kufanya katika kukiuka haki za binadamu, nayo ni mauaji ya kisiasa. Tunakumbuka kwamba chini ya utawala huu tuliona viongozi kama Pio Gama Pinto, Tom Mboya na JM Kariuki waliuawa katika kile kilitajwa kama mauaji ya kisiasa, kuzuiliwa kiholela kwa wapinzani wa kisiasa na wanaharakati. Tukiendelea, tumeona pia kwamba mauaji ya kisiasa hili tumechambua, unyakuzi wa ardhi kupitia viongozi wakuu na wakuruba wao. Tuingilie Rais mstaafu Daniel Arap Moi, tuone anatuhumiwa au serikali yake ilituhumiwa kwa mambo gani? Mauaji, kuzuiliwa na kunyanyaswa kwa wapinzani wa siasa na wanaharakati. Mambo mengine ni mauaji ya kisiasa. Tunakumbuka Daktari Robert Ouko ambaye alifariki chini ya utawala wa Rais mstaafu Daniel Arap Moi, ugavi wa ardhi kinyume cha sheria. Tuendelee na uchambuzi, tuone kwamba uharibifu wa uchumi na ufisadi ni mojawapo ya mambo ambayo serikali yake ilituhumiwa kwa kufanya katika ukiukaji wa haki za binadamu. Tuangalie Rais mstaafu Mwai Kibaki, naye anatuhumiwa kwa mambo gani au serikali yake inatuhumiwa kwa mambo gani? Kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria, kuteswa na kusumbuliwa kwa Wakenya, mauaji ya kiholela. Tukiendelea tunaona mauaji ya kisiasa Crispin Mbai aliyefariki mwaka 2003, ambayo mauaji yake yalihusishwa na siasa na uharibifu wa uchumi na ufisadi. Na swali langu la kwanza kwa wageni wetu, je, ina maana kwamba viongozi hao watatu hawakufanya lolote la muhimu kwa Wakenya, iwe ni kwamba wanatuhumiwa tu kwa mabaya pekee? Javas.
Asante. Kwanza kabisa ni jambo elewevu kwamba baada ya miaka 50 wa uongozi wa nchi lazima kutakuwa na matukio yale ya kufurahisha na yale ambayo sio ya kuridhisha. Ukitazama ripoti hii ya Tume ya Haki na Maridhiano ni kwamba iliweza kuangalia, je, kulikuwa na masuala yale ambayo yaliweza kurudisha nchi hii nyuma na masuala ambayo inafaa haki itendeke ili wale ambao walipata kukosewa na serikali hizo tofauti waweze kupata pengine fadha fulani kutoka katika serikali ama mahakama. Kwa hivyo ukweli ni kwamba kuna yale mambo ambayo waliyafanya ambayo ni mazuri, lakini yale maovu ya serikali hizo imeweza kufunika yale mazuri ambayo walifanya. Lakini sio eti hakuna mazuri ambayo walifanya, lakini kuna yale maovu.
Naam, labda niulize daktari, kwa mchango wako, labda uangalie miaka 50 iliyopita na wakati ambao taifa lilikuwa mikononi mwa wakoloni. Je, waweza kusema miaka 50 baadaye labda maisha yamekuwa bora kwa Mkenya ama anavumilia kuwa Mkenya?
Tunaweza kuchangia hiyo hoja kwa kuangalia mambo kwa pande mbili. Pande ya kwanza ni kwamba sera za mkoloni ama wakati wa mkoloni kulikuwa na mambo yaliyotendeka ambayo yalikuwa mazuri. Na tukiangalia pia baada ya uhuru kuna mambo ambazo hizi serikali tatu zilifanya ambayo yalikuwa mambo mazuri. Lakini swali ambalo ni muhimu kwa kuweza kujiuliza wakati huu ni kama yale mambo ambayo yaliyofanywa na serikali hizi tatu yalikuwa ni mazuri kuliko ya ukoloni, vile unaniuliza. Sasa tukifikia swali hilo na ili kupata jibu kwa swali hilo, lazima tujiulize ni nini yalikuwa matarajio ya mwananchi. Wakati wa uhuru mwananchi alikuwa ametarajia kwamba serikali kwa sababu imeenda kwa mtu mweusi ingekuwa na mambo mazuri ya kuleta usawa, mambo ambayo hayatakuwa na unyanyasaji wa haki za kibinadamu. Lakini utakuta kwamba baada ya uhuru ule unyanyasaji uliendelea bado, unakuta kwamba ufisadi nao ulizidi. Sasa tukiangalia kweli tutasema kwamba kwa matarajio ya mwananchi wa kawaida, serikali hizi tatu hazikufanya vyema kuliko vile zilitarajiwa kufanywa. Zilitarajiwa kufanya.
Hatuwezi kusema kweli labda hazikufanya vyema kuliko serikali ya mkoloni, lakini hazikufanya vyema kulingana na vile wananchi walitarajia.
Na ndio sababu hata ripoti ya TJRC inasema kwamba ni kana kwamba viongozi hao watatu walirithi yale mkoloni alikuwa akiyafanya, hawakuyarekebisha, waliyarithi. Ndio sababu leo Wakenya bado uhasama wa jamii bado unaendelea, ukabila bado unaendelea. Unaona kwamba Rais Uhuru Kenyatta vile yeye sasa ndiye anafungua ukurasa mpya, anaamua kwamba haya ndio maisha watakayoishi wa Kenya miaka 50 ijayo. Huu mzigo atauweza?
Kuna matumaini kwamba huenda akauweza, lakini bado kuna changamoto ambazo serikali hii ya Uhuru Kenyatta itakabiliwa nayo. Kuna swala bado la ukabila, kuna tofauti zilizopo za kisiasa ambazo zimeleta uhasama nchini, na hizo ni lazima pia nyufa hizo zizibwe, kasivyo itakuwa kwamba baada ya uongozi wake tutajenga ukuta.
Naam.
Jambo jingine ni kwamba ni lazima rais pia na serikali yake aangalie kwamba kusiwe na mauaji ya kisiasa katika hatamu yake ya uongozi.
Naam.
Na masuala ambayo ripoti hiyo ya TJRC imeweza kuangazia, je, ataweka mikakati gani na sera zipi ambazo zitaweza kutatua, kwa mfano masuala ya mashamba, masuala ya unyanyasaji na mauaji, na kuna zile tume ambazo zilikuwa zimetengenezwa hapo awali, zimebuniwa hapo awali, lakini ripoti hizo hazijaleta tofauti yoyote.
Naam.
Je, watabuni tume zingine ambazo tena zitafanya kazi kama hiyo, alafu swala hilo liende tena kama moshi hewani?
Ninapozungumzia mzigo aliotwikwa, unaona kwamba anaambiwa aombe msamaha wa Kenya kwa yale ambayo yalishuhudiwa, arekebishe yale makosa ambayo yalifanyika chini ya uongozi wa viongozi hawa, arejeshe ardhi. Tunajua kwamba familia yake ni mojawapo ya wale waliotajwa katika swala la unyakuzi wa ardhi na ugavi mbaya wa ardhi. Unaona amekataa jambo hilo, amesema walinunua ile shamba. Unaona kwamba changamoto alionayo Uhuru Kenyatta ni ipi katika kutekeleza hii ripoti ya TJRC, ama ataiweka pembeni jinsi wengine wamekuwa wakifanya?
Changamoto zitakuwa ni kubwa. Nikitofautiana kidogo na ndugu yangu anasema kwamba mzigo Rais Uhuru atauweza. Mimi naona Rais Uhuru hatauweza mzigo, kwa sababu tukiangalia kwa ukweli, haya ni mambo yamefanywa na serikali tatu tofauti na labda hata serikali nne, maanake ya mkoloni pia ilihusika katika dhuluma hizi zote. Sasa tukitarajia kweli ni mtu mmoja atakuja atatue tatizo ambalo lilifanyika zaidi ya miaka 50 ama zaidi ya miaka 100, tutakuwa kweli tumeinua matarajio sana.
Naam.
Ripoti kweli inasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta ataomba msamaha, lakini kuomba kwake kwa msamaha anaomba kwa sababu yeye ndio kiongozi wa nchi. Yale mambo maovu ambayo yalifanyika katika serikali zile zingine zote, sasa yeye kama mkubwa wa serikali ama mwakilishi wa serikali ndio ametukua huo mzigo wa kuweza kuomba msamaha kwa niaba ya wengine.
Naam. Naam.
Lakini kuna mambo mengi ambayo hataweza kutatua.
Naam.
Swala la mashamba kwa mfano, manake ukiangalia hata hiyo ripoti vizuri utaona kwamba tuhuma nyingi zinalimbikiziwa babake Uhuru, haswa tukija kwa mambo ya mashamba. Lazima sasa watueleze ama serikali tueleze ama Rais Uhuru achukue ile jukumu la kusema vile huu utata wa mashamba ambao unalimbikizwa babake ama familia yake utaweza kutatuliwa. Kwa mfano, utataua tena ukaendelezwa na serikali ya pili ya Mzee Moi. Sasa tukisema kwamba tutamlimbikizia haya masuala yote na kwamba yeye ndo ataweza kuyatatua katika kipindi chake cha miaka 10, sioni jambo hili likitendeka.
Naam. Na ndiposa unaona kwamba katika tatizo kuu ambalo limekuwa likiandama Wakenya na uhasama huu wote unatokana na swala la mashamba. Hivyo jinsi Uhuru anajitetea kwamba Rais Uhuru anajitetea kwa kusema kwamba familia yetu haikunyakua ardhi yoyote, tulinunua kutoka kwa wale ambao walikuwa wakijitolea ama wale walikuwa wakitaka kuuza ardhi yao. Swala hili atalitatua vipi? Ni kwamba atasimama aseme basi ile ardhi mnasema tulinyakua, chukueni, ndio hiyo, na yeye ndiye anasema ako na haki miliki ya mashamba yale.
Ukweli ni kwamba uongozi bora ni ushirikiano na ubunifu, na itabidi kwamba Mheshimiwa Rais aweze kushirikiana na viongozi walio serikalini na wasio serikalini, lakini sio jambo la viongozi peke yake, ni pia wananchi wengine. Swala la mashamba, kuomba msamaha hakutatatua jambo hilo. Itabidi kwamba kama jinsi Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba mashamba ya walionao waliyanunua, basi itakuwa ni muhimu kwamba atafute njia nyingine ya kuweza kupatia ardhi wale ambao ni maskwota.
Naam.
Je, itakuwa ni kwamba serikali itanunua mashamba na kuwagawia wale wengine?
Naam. Na kukomea hapo kidogo ni hoja ambayo tutaendelea kuichambua. Naona ni hoja ambayo inaibua msisimko si haba, lakini